Mapishi yetu ya leo ni kaimati au unaweza kusema maandazi ya kumimina. Karibuni sana. Kama wewe ni mgeni, usisahau kubonyeza subscribe na kubonyeza alama kengele. Mahitaji yote yatakuwepo katika description box kwa hapo chini. Tutaanza kuchukua maji ya uvuguvugu na hamira, kisha tutachanganya kwa pamoja na kufunika. Utaweka pembeni. Kisha tutachukua unga wa ngano. Unga huu ni nusu kilo. Tutatia hayo ni maganda ya limao, tutaweka chumvi, kisha tutatia sukari. Baada ya hapo tutaongeza baking powder pamoja na mafuta kijiko kimoja cha chakula. Kisha utachanganya vizuri mchanganyiko wako. Utachanganya vizuri, kisha tutaongeza maji yale ambayo tulikuwa tumechanganya na hamira. Utaendelea kukoroga ili vichanganyikane vizuri. Kama mnavyoona maji hayatoshi, kwa hiyo tutaongeza maji. Maji haya ni ya vuguvugu. Unaweza kutumia pia maziwa ya uvuguvugu, mimi nimetumia maji. Utachanganya vizuri hadi pale utakapopata mchanganyiko ambao umechanganyikana vizuri kama hapo, yani sio mwepesi sana wala sio mzito sana. Baada hapo tutafunika ili umuke ndani ya dakika 30. Baada ya dakika 30 ndo kama mnavyoona hapo unga wetu umeshaumuka. Baada hapo tutaanza kukata. Utafanya kama ninavyofanya hapo, au kama una vile vijiko vya ice cream unaweza ukatumia kuchotea. Kisha utadumbukiza kwenye mafuta ambayo sio ya moto sana, yenye joto la kiasi. Yatakavyoiva upande wa chini kuleta hiyo golden brown, utageuza upande wa pili. Kisha kaimati zako zitakuwa tayari kwa ajili ya kula. Ni tamu sana guys. Asanteni kwa kutazama hii video. Kama umeipenda usisahau kubonyeza like button na usisahau kushare. Asanteni sana.